Yo yo, ewane, kama kawaida Junito Classic tuko live now, bila kusahau mwanangu kabisa nyuma ya kamera pale Dira Dirax. Leo tuko pande fulani hivi kabisa kama unavyoona, kwenye chuo hiki hapa kuna wanetu tumekuta wamekaa hapa. Sasa kuna kitu tunataka tukifanya hapa. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Njoo mwanangu. Oa, inakuwaje wazee? Bila kuchoka. Naona mmepoa au sio?
Kawaida.
Unyama mwanangu. Baza vipi? Naona mwanangu una furaha sana. Unaitwa nani?
Naitwa Vincent.
Vincent. Chuo una kwenye chuo hapa si ndio? Mwaka ngapi?
Mwaka wa tatu.
Kozi gani?
Pharmacy.
Pharmacy. Vipi lakini mwanangu na bebe bebe?
Ah, mna single.
Au sio? Vipi mwanangu?
Safi safi.
Inakuwaje?
Kama kabisa.
Shwari kabisa. Naona unyama.
Ah, mwi.
Wewe je, vipi una bebe bebe?
Nani hapa?
Kwa nini uona mwanangu ndevu zote hizo?
Situation is not fine yet.
Au sio? Da kweli mwana. Vipi mzee wa kazi unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa Texas hapo.
Nani?
Texas.
Au sio?
Mm.
Vipi lakini nawe mwanangu mchumba mchumba nini?
Ah, mimi wapo mzee, yupo.
Mmoja unampenda sana?
Yupo tu.
Da bwana, sasa mjomba huyu kwanza kaniambia kwamba yupo. Sasa tunataka tujue kile tunachokifanya. Je, ni kweli anapendwa? Mjomba mwanangu, sogea kidogo hapa kwanza tuchukue mawili matatu hapa. Umesema mwanangu una bebe bebe anaitwa nani?
Ah, anaitwa Helen.
Anaitwa Helen.
Helen. Mm.
Na umesema anaitwa nani?
Texas.
Anakujua kabisa yani kwamba ndo Mnyamwezi kabisa ile.
Eh, hilo kwa hilo jina ila fresh, ila sasa tunajua hilo jina la chuoni hapa ila
Kwa hata tukimpigia simu hakika. Yeye yani huyo Helen.
najua yeye.
Yani anakujua kwa jina gani?
Yeah, Eno.
Eno, si ndio?
Mm. Yes.
Wanaitwa mmesikia? Bibi wake anaitwa nani? Anaitwa Eno, si ndio? Kwa hiyo tuanza kumpigia simu.
Yali
Tujue kama kweli anakupenda uko peke yako.
piga kama kawaida.
Fresh kabisa. Baridi, ngoja tumpige. Mpigie namba yake basi mwanangu hapo. Ngoja tuangalie mwanangu kama kweli Mnyamwezi anapendwa kweli au nyuma huko amepangwa kama mshikaki huko. Yes, mambo. Mzima kabisa.
Mzima.
Unaongea na Junito Classic kutoka Mtitu Media. Niko pande fulani hivi hapa, sijui kunaitwa yani maeneo kama Njombe, sijui Njombe huku. Kuna mtu kapata ajali hapa, kasema wewe ni bebi wake. Na kanipa namba yako, ila sasa jina hawezi kuongea vizuri. Sasa tunashindwa kumsaidia tujue jina lake. Maana yake akasema wewe ndo bebi wake. Sasa sijui bebi wako anaitwa nani yule. Hello?
Sijaelewa yani.
Yaani kwa hivi, kuna sehemu tulikuwa tunapita hapa, kuna kijana kapata ajali, akatoa namba akasema huyu ndo mpenzi wangu, mpigieni ili niweze kupata msaada. Sasa sisi hatuwezi kumsaidia hadi tumjue kwanza jina lake, anakaa wapi. Ila jina tu lilikuwa ni muhimu, tumjue huyu bebi wako anaitwa nani ili tuweze kumsaidia tumpeleke hospitali. Mwanangu mbona kakata simu sasa?
Najua matapeli man.
Anajua matapeli.
Serious.
Da, kwa hiyo mwanangu kama umepata ajali huwezi kusaidia.
Hauwezi kusaidiwa hapo maana
Sasa vipi? Inakuwaje? Njoo mwanangu, njoo mwanangu mara moja. Inakuwaje? Vipi mwanangu? Sogea hapa mwanangu hapa, sogea hapa, sogea hapa mwanangu hapa, sogea hapa. Inakuwaje?
Kama kaa.
Bila kuchoka.
Shwari.
Naona unyamwezi.
Shwari inakuwa.
Hii mwanangu una bei gani?
Ah, hii mwanangu mtumba tu 7,000 ni so.
7,000.
Eh.
Da, mimi nikajua mwanangu dola kadhaa.
Ah, dola ise. Tafuta hela.
Vipi lakini bebe bebe si yupo?
Yupo.
Au sio? Anaitwa nani?
Elieti.
Eliet. Na unaitwa?
Rodi.
Rodi.
Mm.
Da, kweli mwanangu. Je, huyo bibi wako unampenda sana?
Live.
Kweli?
Live.
Na yeye anakupenda?
Yeah.
Asilimia ngapi?
Ah, sijui sasa mwanangu.
Kwa hiyo tunaweza kuthibitisha kwamba ni nyinyi mnapendana, ni baada ya muda kadhaa mnafunga ndoa.
Live.
Au sio?
Mm.
Unaweza kumpigia?
Yeah.
Ukajua?
Piga.
Basi pangie namba yake hapa. Ngoja tumwangalie nao mjomba huyu. Je, tutakatiwa simu? Tushajua sasa hivi tukikatiwa simu tu tunajua kwamba huko nyuma huku wako wengi. Kwa sababu kama unampenda bibi wako huwezi kujificha bwana. Kwani umfiche fiche bwana, kama nguo ndani lazima umtaje. Si ndio? Umesema anaitwa nani?
Elieti.
Eliet.
Mm.
Na wewe anakujua kwa Rodi.
Mm.
Baridi, ngoja tumpigie hapa.
Upo naye kwa muda gani kwenye mahusiano?
Mwezi wa kwanza unafikisha mwaka.
Mwezi wa kwanza unafikisha mwaka. Before lakini ulikuwa naye mwingine?
Yeah.
Namba yake una?
Hamna.
Kwa nini?
Ndiyo.
Ulimfumania? Hello? Mambo? Mzima? Unaitwa nani? Okay, sawa. Maanake nimesikia unaanza kusema eh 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 eh. Bwana, mimi kuna sehemu fulani hivi nimepita hapa. Mimi naitwa Junito, nafanya kazi Mtitu Media. Sasa kuna sehemu nimepita hapa nimekuta kuna watu wengi, kama kuna ajali hivi imetokea. Sasa watu wanashindwa kumsaidia huyu bwana huyu, hawamjui anapotoka wala anapokwenda, na jina lake halitaji inavyotakiwa, ila kaongea kiishara tu kwa kuandika chini. Akasema bwana, huyu ni bebi wangu, namba yake ni hii hapa, naombeni mumpigie. Nasema hivi, akasema wewe ni bebi wake, katuandikia chini kwa ishara tu kwa chini, hawezi kuongea fresh. Sasa tulitaka tujue jina lake, bebi wake. Tulitaka tujue jina lake ili tuweze kumsaidia.
Wewe mko wapi? Bebe wangu tena kivipi?
Tuko maeneo fulani hapa ya Njombe hapa.
Mimi sina baby.
Hauna baby? Yaani hauna baby kabisa? Ah. Bwana, kama ulivyosikia maneno kabisa, huyu hapa amekataliwa na bebi wake. Mwanangu, umeipokeaje hiyo?
Fresh, mimi niliwaambia.
Umeipokea?
Mimi niliwaambia. Hawezi kutaja.
Blaza vipi?
Oya, kama kawa.
Bila kuchoka?
Bila kuchoka.
Naona unyama mwezi mwingi.
Ile ile.
Kofia bei gani?
Hii usiguse.
Bei gani?
15 tu.
15. Mimi nikajua hata mwanangu hata dola kadhaa.
Unajua sometimes kuongea upande wa dola unawachanganya wengine, kwa bora ukaongea bei fulani hivi.
Vipi, una mpenzi?
Mpenzi kimapenzi au
Ya, ndo namaanisha hivyo.
Yupo.
Ex.
Maex wapo kadhaa.
Maex wapo kadhaa. Eh bwana. Wewe mjomba unaonekana kama Ronaldo wewe, eh? Kama Ronaldo sio? Je, unaweza kunitajia mmoja wapo? Mimi nataka kujua kwamba je, huyo ex wako kwamba ulikuwa peke yako au mlikuwa mko wangapi kwake yeye?
Nilikuwa mwenyewe.
Anaitwa nani?
Nikutajia wapi? Wa hapa chuo?
Sasa sijajua. Mimi nataka unitajie ex wako.
Mmoja tu.
Eh.
Okay, anaitwa Mu.
Anaitwa Mu.
Eh.
Au sio? Namba yako unayo?
Namba yake ninayo.
Tunaweza tukampigia.
Pigia alafu.
Wewe nijibu, naweza kumpigia.
Eh, unaweza kumpigia.
Au sio? Basi sawa, ngoja tumpigie. Ngoja nichukue simu hapo. Mwanangu nataka tujue leo, je, huyo bebi wake alioachana naye, je, alikuwa peke yake? Namba yake sifuri ngapi?
07
07
666. 45
Ndio.
81 0.
Ngoja tumpigie basi huyo bebi wako, sio?
Jihakikishie.
Mbona pokea simu, ni kawaida yake nini mwanangu?
Amna, usikute namba ngeni, si unajua?
Na wengine wapokea namba ngeni, au sio? Ndio ulivyomwambia hivyo.
Eh.
Sawa, ngoja tuendelee kusubiri. Ana namba nyingine?
Anayo. Au tumpigie kwenye namba nyingine.
Tujaribu labda namba nyingine mwanangu. Nataka nijue, je, kweli uko peke yako?
Au tuko na muuni.
Au tuko na muuni? 0
06 79 05 78 49.
Mbona pokei simu mwanangu?
Ganzi tayari.
Au ndio kwa mshikaji mwingine?
Hamna. Kuna mapicha.
Mbona kama unalialia?
Ah, hamna.
Wewe msanii nini?
Kama kawa.
Au ulishindwa kumwimbia?
Hamna. Hawezi akaelewa sasa.
Au sio? Hem, tutupe kidogo basi mwanangu, labda akuelewa labda mistari yako mwanangu. Hebu tuimbie kidogo labda na ndugu zetu pale wapate kukusikia labda.
Niambie nini sasa zee?
Sasa unaimba, sema una talent bwana.
Talent ipo.
Na tuondoke hata kidogo basi. Mbona vipi mwanangu, kwa tukupe maji nini?
Hamna, tunapiga nyimbo mbalimbali za nje.
Ah, tuondoke basi. Okay, sawa. Tuondoke. Mimi nataka kidogo tu wanangu akusikie pale.
Okay. Tulia sasa nimwimbie huyo huyo mtu. Popote alipo aisikia, asisikie atajua hivi vitu hapo.
Okay, sawa.
Umenipata?
Nimekupata. Mwimbie basi. Yaani kama si, bado unamhitaji, si ndio?
Ah, kwa sasa amenikosa.
Ah, kuona mwimbie yani kwamba sikutaki, yani kama
Hapana, yani kwamba na realize kwamba labda amekubali mwenyewe kuwa anaweza kuishi bila mimi na mimi mwenyewe naweza nikaishi bila yeye kama
Na ndio maana amekataa hata kukutaja jina lako, si ndio? Na basi poa, tuondoke.
bila kuchoka. Baridi tu. Sasa kwanza nishike. Unajua usanii kazi.
Tuondoke mwanangu bila kuchoka.
I give you everything once I did want you broken heart. I said to God that I'm gonna roll it now. Yeah. Why you keeping on to me? Why you keeping on to me? In my half, my family now I never make me since I was like I was chosen by the God you can tell me Satan. Give me you never sleep. Yeah, vitu kama hivyo.
Na sio? Da kweli mwanangu. Kwa hiyo mwanangu, ngoma zako YouTube nini uhakika uongo?
Ziko kote.
Zipo. Sasa kwa nini alikuacha wakati mnajuaga wasanii waga hawaachi?
Wasanii kuachwa ni kawaida sana.
Mimi najuaga wasanii ndo wanaacha.
Hapana. Kwanza hajaniacha, tumeachana.
Mmeachana.
Kimakubaliano na kimkataba kabisa kwamba mimi na wewe
Ah, bana. Mbona kama mchongo mwanangu? Yaani maelezo yako hajitoshelezi kabisa mwanangu. Yaani mliachana kimkataba na kipindi mna labda mnatongozana pengine mliandikishana au vipi yani koje?
hamna tukuandikishana nini, ila ni vile tu. Kwanza unajua mwenyewe nilitumia muda mrefu sana tokea nafika mpaka kumpata. Afu tumekaa kidogo ikawa hivyo tena tumekubaliana kwamba mimi na wewe sasa hivi tuishie hapa.
Na je kwamba yani akitaja sasa ex wake mwingine utajisikiaje?
Najisikia kawaida kwa sababu inaweza ikawa ni kawaida kwao au kwake yeye. Unajua kwangu mimi sasa hivi hapa hata akitaja mwingine siwezi nikawaza wala nikaumia.
Kwako wewe au sio?
Tena namtaja mtu ambaye ameshaachana naye baada ya mimi tena.
Kwa akimtaja mtu mwingine hata yule uliyekuwa naye utaanza kumwangalia kwa jicho la pili au sio?
Hamna.
Kwa nini?
Siwezi nikamwangalia kwa jicho.
Kwani ulivyokuwa naye labda before na huyu ambaye upo naye yani si mlikuwa mnapendana tu fresh?
Tulikuwa tunapendana tu.
Sasa kwa nini unasema kawaida?
Sasa si baada ya hiyo situation kutokea kama hivyo.
Kama naye akufanyia hivyo hivyo
Hapo itakuwa basi.
itakuwa basi.
Mimi nitakuwa na mkosi afu kifupi nitaokoka tu.
Kama utakuwa na mkosi. Au sio? Utaachana utakuwa kama Bwana Yesu.
Nawaachia tu vijana maana mimi nitakuwa nimetubu.
Bwana mwanendo kabisa huyu hapa kaelezea kwake, lakini sasa yo bwana, kama nilivyokuambia tuko kwa wanetu kabisa hapa hawa kusoma wote wanaonekana mwanangu. Oa vipi mwanangu?
Kama kaka fresh.
Sana usi makawaida. Naona mwanangu uko na mnyamwezi wetu mzee wa wacha acha watoto. Kwa hiyo mwanangu nyote mnakaa hapa hapa usio?
Hapa
Maisha ya chuo yakoje mwanangu?
maisha ya chuo bwana.
Nasikiaga mwanangu chuoni huko mwanangu mnakuwa na bebe bebe nyingi.
Bebe kibao.
Mnaongoza ni hatari.
Na nini?
Mnaongoza kuwa na watoto wengi, yani watoto wazuri mawe.
Hamna bwana hata.
Au sio? Kwa nyote mnakaa humu. Mbona kuna washikaji kama nimeona kula hapa ndio wanakimbia. Alafu ndo geto lao hili. Ah, wanakimbilia wapi? Wa mjomba vipi? Kama kawaida njoo basi mwanangu sana wewe mbona unakaa huko mshikaji wangu? Inakuwaje?
Kama kawa.
Bila kuchoka.
Sana.
Unaitwa nani?
Bra.
Mbona ulikuwa unakimbia?
Hamna, sikimbii.
Vipi naona kuna mtoto mzuri ndo shemeji nini? Mwite basi tumuone basi. Dada mambo. Kwa mwanangu ndo njoo basi kwanza na wewe sasa. Mbona unakimbia mwanangu? Mimi nimekuta Mmejazana hapa nini kama anavyoelewa. Kwa hiyo nyote mnakaa ndani, mweusi ndo geto lenu nini?
Vingi vingi hapa sina.
Vyumba viko vingi. Wewe chumba chako kiko?
Ni hapa hivi unaingia hivi.
Ah, ndo nakaa na
Hamna bana. Mwenyewe majukumu.
unakaa mwenyewe. Kweli? Da, na mjomba huyu mwanao tunakaa naye?
Sema tumetengana kimtindo, si unajua?
Ya, mmetengana vipi?
Mageto, yani kila mtu geto.
Kila mtu mageto, yani kama mageto mengi, yani kuna geto la viatu, geto la kulala, geto la
Hamna mitaa, mtaa wa pili hapo nyuma mimi natokea.
au sio? Wa mjomba, mimi nataka nikuulize kitu kimoja, au sio? Si una bebi lakini? Hauna kabisa. Ndevu zote hizo mwanangu.
Ah.
Ndevu zote kabisa. Una kabisa.
Eh.
Kabisa. Na akikuona kama una mpenzi afu unamkataa hapa mbele ya kamera inakuwaje?
Najua yeye.
Atajua. Ah, mjomba usiniambie tu mwanangu.
Ah, kama yupo.
Eh?
Kama yupo.
Unamtaja tu.
Ah, yani mimi shida ni mtaje namba ngapi? Wako wengi.
Wako wengi. Mmoja yule unayempenda sana yule.
Na wote sawa.
Wote sawa. Wako wangapi?
Wanne.
Wangapi? Au 100?
Wanne.
Wanne. Eh bwana, huyu mjomba bwana huyu kawapanga kama mshikake. Mjomba hapa una vipi wewe? Wako wangapi?
Mimi yupo mmoja tu.
Unasoma naye?
Ila yeye hayupo hapa.
Yuko wapi?
Anasoma Arusha hivi.
Anasoma Arusha. Au sio?
Yeah.
Anaitwa nani?
Anaitwa
Anaitwa nani?
Anaitwa Rehema.
Rehema.
Yeah.
Kweli ndo jina lake?
Ndio jina lake.
Au sio? Ndo usingizi wako kabisa.
Hivyo yani
Kwa hata tukimpigia hapa nini fresh yani na yeye anakutaja jina lako.
lazima nitaje.
Au sio? Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Rehema anaitwa.
Kwa tumpigie. Tumuulize bibi wako anaitwa nani?
Mnaweza mkampigia.
Tumpigie.
Pigie.
Kweli?
Kweli.
Asije akataja mtu mwingine mwanangu kajitia kitanzi.
Umesikia sasa?
Eh.
Unajua kwa nini najiamini? Tangu nyumbani umeona?
Ya, tangu nyumbani.
Kitu
Kwa unaamini kwamba yani wewe tu, yani upo wewe kama wewe.
Na
Au sio? Basi sawa, si ngoja tumpigie. Kwa Rehema atamtaja bibi wake ni Prosper, au sio?
jina kumtaja.
Baridi.
Halo?
Hello.
Eh,
Poa, mambo?
poa.
Mzima?
Mimi mzima sijui.
Aisee, niko poa bwana, mimi niko sehemu fulani hivi. Sasa kuna kijana mmoja hapa nimekuta akapata ajali. Sasa mtu wake wa karibu akasema ni wewe na wewe ndo bebi wake. Ila sasa hajanitajia jina, ameniambia tu wewe unaitwa Rehema, yeye hajanitajia jina lake. Sasa nilitaka ili wewe utaje jina lake ili tuweze kumsaidia. Bebi wako anaitwa nani?
Nani?
Bebi wako, mpenzi wako. Maanake hapa kuna mkaka akapata ajali, kasema bebi wake ni Rehema, yeye hajataja jina lake, maanake hawezi kuongea. Anaongea kwa kusuasua. Sasa nitaka umtaje jina lake ili tuweze kumsaidia.
Ampata ajali wapi?
Ajali ya pikipiki. Maeneo fulani ya Njombe huko.
Maeneo gani? Njombe?
Njombe mjini.
Na Prosper.
Nani?
Prosper.
Ah, Prosper. Wow, safi sana, safi sana. Basi ngoja tumsaidie.